Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa mkunjufu kabisa ni kukaribisha kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Mimi ni Shehani Mzaina. Tuandikie na asante kwa kutuandikia, ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tunaanza rukuzi ya siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Kigamboni Kibada jijini Dar es Salaam.
Wanakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni vyuo vikuu waanza udahili nafasi 170,000. Waombaji waonywa dhidi ya matapeli wanaojiita mawakala. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Minara 758 yaipa Tanzania tuzo ya kimataifa, habari katika ukurasa wa 3. Watoto watatu wafa ndani ya gari lililofungwa vioo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Vijana vicheko, mpango wa bilioni 200. Arusha yapokea mkopo wa milioni 730, habari katika ukurasa wa 3. Asilimia 40 waliopimwa Sabasaba wabainika na shinikizo la juu la damu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Chadema yataka ushahidi tuhuma ya viongozi wake, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yarejesha hekta milioni 3.3 za misitu iliyoharibiwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mamia wa muaga mwandishi Mwakalebela azikwa Dar, habari imeandikwa kwenye kurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa 2. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Diamond atajwa madai ya rushwa ya shilingi milioni 100. Ni katika kesi ya kupinga ubunge wa Baba Levo. Shahidi adai Diamond alimtaka kutoa shilingi milioni 100 hadharani. Mahakama yapokea video 45 yakataa barua ya onyo ya CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chadema yatoa maazimio 15 yaitisha baraza kuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Dar es Salaam, kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema imeazimia mambo 15 ikiwemo la kuitisha baraza kuu la chama hicho kuendelea na operation. Nukuu ya John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, ikisema kamati kuu inasisitiza si Katambi wala waziri mkuu mwenye mamlaka yoyote ya kikatiba na kisheria ya kumwamuru mkuu wa jeshi la polisi kuhusiana na zuio la mikutano. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mo Dewji afunguka mapito ya kujenga utajiri wa familia, habari katika ukurasa wa 18. Wadau maridhiano yalete matumaini Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Erdogan awapa zawadi ya bastola risasi viongozi NATO, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CDF atoa onyo kwa wastaafu. Maofisa jenerali wengi ambao tunawaaga leo hii wamelitumikia taifa kwa uaminifu, kujituma kwa kipindi kirefu, huku baadhi yenu mkilitumikia jeshi kwa zaidi ya miaka 40. Na wapongeza kwa utumishi uliotukuka. Mmefanya kazi kwa kujitolea na kujenga heshima kwa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Jenerali Jacob Mkunda. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Mapya ibuka kesi ya wanafunzi vyuo vikuu kufoji nyaraka za mikopo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Chadema ya mkomalia msajili kuhusu ruzuku, habari katika ukurasa wa 3. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kusisitiza kuwa msajili wa vyama vya siasa anatakiwa kuwalipa malimbikizo ya ruzuku kuanzia mwezi Juni hadi Oktoba mwaka 2025. Katika taarifa ya maazimio ya kamati kuu iliyotolewa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika. Maridhiano CCM ACT ibua wadau wa siasa, habari katika ukurasa wa pili. Habari picha inamuonesha Hamis Mbeto Hamis CCM, Salum Bimani ACT Wazalendo, Hamad Mohamed Ibrahim UPDP pamoja na Hamad Masud Hamad CUF. Idadi ya watu duniani yafikia bilioni 8, habari katika ukurasa wa 5. Watoto waliopotea wakutwa wamefariki ndani ya gari bovu, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika wakongwe walonga maridhiano Zanzibar, yumo Mama Anna Abdallah Keti Kamba, wananchi waeleza hisia zao za furaha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Kitabu cha falsafa ya Rais Samia chanika mafanikio makubwa, habari katika ukurasa wa pili. Jenerali Mkunda ataka wastaafu kuviishi viapo, habari katika ukurasa wa 3. Sonona balaa jipya kwa wanawake, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TCU yapuliza kipenga ya onya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. CCM imesaini tamko la pamoja na ACT Wazalendo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Dr. Mwinyi maridhiano kuunganisha wananchi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Habari picha ikimwonyesha rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kumalizika kwa sala ya Ijumaa iliyokwenda sambamba na hafla ya ufunguzi wa msikiti wa Ibral uliopo Fuoni Kibondeni. Hemedi azindua kitabu cha falsafa ya Dr. Samia, habari katika ukurasa wa pili. Uwekezaji sekta ya elimu waongeza ufaulu waziri Lela, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika mamilioni wamzika Ayatollah Ali Khamenei, habari katika ukurasa wa 9. Wananchi wanasiasa wasifu maridhiano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya Jumamosi ya leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga yavuta kiungo Dar, wakubaliana kila kitu, wapewa ofa nono. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mataji matano ya ligi kuu mfululizo iliyoshinda Yanga, jumla ikiwa nayo 32. Mo Dewji aja na mapya Simba, timu kiingia mzigoni yapewa Singida. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Messi Mbappe kama pacha, Kylian Mbappe ameongoza Ufaransa kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia baada ya kufunga bao katika ushindi wa mabao 2-0. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 7. Bruno amekumbana na matusi kisa CR7. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika FIFA World Cup leo Jumamosi ni Norway dhidi ya England saa 5 na dakika 55 usiku Hard Rock. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Karia akazia miundombinu soka la vijana, habari katika kurasa za ndani. JKCI yajizatiti matibabu AFCON, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Deschamps awapongeza wachezaji wa Morocco, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika Romalio ataka Ancelotti atimuliwe, habari katika ukurasa wa 22. Serikali gharamia wanariadha madola, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, habari picha ikionyesha wachezaji wa Twiga Stars Fatuma Isa kushoto na Aisha Mnunka wakiwania mpira wakati wa mazoezi ya timu hiyo uwanja wa Black Rhino Karatu mkoani Arusha juzi, kujiandaa na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON yatakayofanyika Morocco Julai mwaka huu. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi habari toka Zamani TV. Asante na kwaheri.